Yes, na leo Simba ameonyesha ubabe, yani ameonyesha kwamba ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika. Ile nafasi ya nne kwa ubora ambao yupo pale kwenye viwango vya CAF sio kwa bahati mbaya, yani quality ndio ambayo imewapa nafasi ya kushika nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika, lakini pia ndio ambayo pia imewapa nafasi ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Stellenbosch. Niliwaambia wiki iliyopita kuhusiana na mpango mzuri ambao Stellenbosch wanaupanga kutengeneza kwa Elie Mpanzu, na leo mmeona Elie Mpanzu hajaonyesha ubora kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kile ambacho alikifanya pale Zanzibar si ni tofauti kabisa na alichokifanya pale South Africa. Kwenye mchezo wa leo Elie Mpanzu hajacheza vizuri by the way, kwa sababu alibanwa vizuri, alinyimwa nafasi ya kuonesha uwezo so far, hasa kuanzia timu ikiwa inashambulia, humuoni sana akiwa akionyesha ule ubora wake, lakini pia timu ikipoteza mpira humuoni pia akirudi sana kwenye kukaba. Ni kwa sababu waliandaa mpango mkakati wa kumzuia. Hakuwa anapewa nafasi ya kukaa na mpira, lakini pia hakuwa anapewa muda wa kuangalia ni wapi anaweza kwenda kupeleka mpira, kitu ambacho kilipelekea wakapoteza, akashindwa kuonesha kile kiwango bora ambacho alikuwa nacho kwenye ile last game ambayo cheza pale Zanzibar. So far so good kwa kile ambacho amekionyesha, nadhani ni kazi sasa ya kocha Fadlu Davids kuangalia namna gani ambavyo anaweza kumtengeneza zaidi pale ambapo anakuwa na timu ambayo inazuia sana au timu ambayo itatengeneza mpango mzuri wa kumzuia, nini ambacho anaweza kufanya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, anaisaidia Simba kupata matokeo ambayo ni mazuri. Good performance kwa Kibu Denis, amekuwa na performance bora sana kuanzia game ya kwanza, lakini pia hata kwenye game hii ya leo ameonyesha kwa uwezo mkubwa sana. Kibu Denis ndio top scorer wa Simba kwenye michuano ya CAF Confederation akiwa na mabao 4 kuanzia kwenye hatua za awali zile amefunga bao moja, lakini pia kwenye group stage amefunga mabao 3. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana, na leo unaona namna ambavyo ameweza kujigawa. Timu ikiwa inashambulia anakaba vizuri, timu ikiwa inashambulia inaenda kushambulia unamuona anakimbia, anatengeneza nafasi. So ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye eneo lake la kushambulia. Kazi nzuri ambayo ameifanya ndio ambayo inamfanya pia endelee kubakia kwenye klabu ya Simba, na sidhani kama kuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Kibu Denis, miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Fadlu Davids pia amefanya kazi bora sana, ameifanya timu yake kuwa na stability nzuri, ikiwa ina mpira inashambulia vizuri, lakini ikiwa haina mpira pia imekuwa na uwezo mzuri wa kujilinda. Ingawa leo pia napaswa kushukuru VAR kwa kile ambacho kinatokea. Bao ambalo lilifungwa VAR mwamuzi atazama vizuri sana na akajiridhisha kwamba sio bao, lakini pia ukija nafasi ile ambayo ilitakiwa kuwa penalty, VAR iliangalia vizuri sana na kugundua kwamba hakuna makosa ambayo yalifanyika. Kwa hiyo waamuzi pia waliplay part yao kuhakikisha kwamba kila timu inapata haki yake, na hata pale ambapo Kibu Denis aliweza kwenda kuwahadaa waamuzi ili aweze Simba wapate penalty pia VAR pia ilienda kuamua, na mwisho wa siku mwamuzi alisimama na maamuzi ambayo amenyooka. Hakuna mtu ambaye amependelewa kusema ukweli. Yaani waamuzi kila mtu amefanya kazi yake kwa ule ubora ambao unatakiwa. Game ilikuwa nzuri sana. Sasa Simba anaenda kucheza finali. It is either dhidi ya RS Berkane ama CS Constantine. Na game ya kwanza Berkane alishinda kwa mabao mengi kabisa akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini kwa performance ya Simba so far so good, wana nafasi ya kwenda kutana hapo pale kwenye mchezo wa finali. Na kwa sababu Simba aliyacheza mechi nyumbani, maana mechi yake ya kwanza na Stellenbosch alicheza nyumbani, maana yake finali anaenda kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Maana yake Simba anapata faida ya kuja kumaliza finali nyumbani. Kwa hiyo kazi ni kwake kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kumaliza mechi na akaisaidia timu yake ikapata matokeo ambayo ni mazuri. So far kile ambacho alikifanya ni kitu bora sana na ni kitu ambacho kimewasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwapa matokeo ambayo ni mazuri. Changamoto ambayo nimeona kwa Simba mpaka sasa, timu ina kuna baadhi ya wachezaji muda unavyozidi kwenda concentration inapungua. Sasa kwa wale ambao concentration inapungua, mwalimu anapaswa kuendelea kuwatengeneza zaidi, kuzungumza nao ili wa keep concentration kwenye game. Yani hakuna kitu kibaya kama kwenye mchezo mchezaji akapoteza concentration. Yani ikifika wakati mchezaji anapoteza concentration kwenye mchezo, ni rahisi sana kufanya makosa ambayo anaweza kwenda kuiathiri timu. Sasa kuna wachezaji wa Simba ambao kidogo, yani kuna baadhi ya kuna muda concentration inapungua. Akiwemo Abdulrazak Hamza, kuna wakati unaona ile concentration yake kwenye mchezo inakuwa ndogo sana. Kizuri ni kwamba amerejea Che Malone kwenye kikosi na leo amecheza dakika kadhaa, manake hata kwenye mchezo wa fainali Minzi anaweza atakuwepo kama atakutana pia na changamoto ya majeraha. Mchezaji ambaye ana uwezo mzuri anakuja kuongeza kitu kwenye kikosi, lakini kwa hicho kwenye eneo la performance kwa wachezaji ni vitu vidogo vidogo ambavyo mwalimu anapaswa kuviongea, kuzungumza na wachezaji wake na kuona namna gani ambavyo anaweza kuwajenga kuelekea kwenye game inayofuata. Game ambayo itafuata ni game ngumu, kwa sababu sioni kama Constantine wanaweza kwenda kupindua meza kwa Berkane. Maana yake ni kwamba finali Simba anaweza kaenda kucheza Na Berkane. Na Berkane moja ya timu bora sana barani Afrika. Tayari mpaka sasa ni mabingwa wa Botola Pro kwa maana ya ligi ya Morocco, tayari ni mabingwa. Lakini ukitazama hata performance yao kwenye michuano ya CAF Confederation msimu huu hawajapoteza mchezo wowote, mechi zao zote wameshinda kwa 100%. Manake Simba wana kazi kubwa ya kwenda kufanya kwenye mchezo wa fainali. Kufika fainali ni jambo lingine na kwenda kutoa taji pia ni jambo lingine. Ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. Yaani unaweza ukafika fainali usibebe taji. Yanga mfano aliingia fainali lakini hakubeba taji. Kwa hiyo sio kwamba pia hakuwa na ubora, alikuwa na ubora mkubwa. Lakini the same kwa Simba wamefika fainali lakini kufika fainali ni jambo la kwanza na kubeba taji ni jambo la pili. So wanapaswa sasa kujiandaa kwenda kucheza kibingwa. Yaani fainali huwezi kucheza kitoto kitoto kitoto. Yaani unapaswa ujipange vizuri. Unajua ukitazama Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao kuna nyakati hawachezi kama wachezaji wakubwa, wanacheza kama wachezaji wa daraja la kati. Yaani kuna kautoto fulani ambako wanakaweka kwenye game. Kwa mfano Jean Charles, kuna wakati unategemea kuona anakupa performance bora sana, alafu anaenda kukupa performance ya hovyo sana. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anapaswa pia kubadilika kwenye game ya fainali, kwa sababu one mistake kwenye fainali hiyo hiyo inaenda kukuathiri moja kwa moja. Lakini Simba wamecheza vizuri sana, wamefanikiwa kwenda fainali. Sasa swala la Simba ameingia fainali dhidi ya timu ngumu ni swala lingine, lakini tunachojua sisi ni kwamba Simba tayari kaenda fainali, kwa kazi ni kwake kujiandaa na game inayofuata ambayo itakuwa ni game ya fainali, na namna gani ambavyo anaweza kwenda kucheza ili aweze kubeba taji kama ni kubeba taji, au kama ni kupoteza basi naye apoteze. Yanga aliingia akapoteza. So kati ya Simba na Yanga tunasubiri ni nani ambaye ataweza kwenda kuleta taji kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini kwa Simba kufika fainali wala mimi sio jambo ambalo linanishangaza, kwa sababu Simba ni klabu ya 4 kwa ubora barani Afrika ikiwa na jumla alama 43. Watu ambao wanamzidi ni Al Ahly, alafu anakuja Mamelodi Sundowns, anakuja ES Tunis, alafu anakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo walikuwa kwenye mashindano madogo tofauti na klabu bingwa, mashindano ambayo kwake yeye kushinda na kupata matokeo haya ambayo ameyapata wala sio kitu ambacho kinaweza kunishangaza sana.